Na Mtibwa. Kwa kweli namshukuru sana Mungu wangu nikiwa na afya njema. Nashukuru na nashukuru hongera ulionipa dadangu.
Imekuwa ni mechi ya namna gani? Kwa sababu watu walitegemea itakuwa mechi ngumu sana kutokana na Mtibwa ambaye yupo kwenye mkia kabisa na nyinyi mpo kwenye nafasi ya tatu mkiwa mnazihitaji alama tatu.
Target ni kupata alama tatu. Mwenyezi Mungu ametusaidia tumepata alama tatu. Na hata wanasimba katika kumbukumbu zao nilikuwa nawaambia sana sana kupitia kocha wetu Benchikha, mara nyingi nilikuwa namwambia ajitahidi kutumia vijana. Sababu Simba mtoto sasa hivi ndo anakuwa ana hamu, anaupenda hata mpira wenyewe. Kwa hiyo nilikuwa namshangaa Benchikha kama Benchikha alikuwa ni kocha mzuri kweli, ni wa viwango vya hali ya juu. Ukiangalia mechi yetu ile ya klabu bingwa na Wydad jinsi alivyokuwa amepanga kikosi, kipindi cha pili timu ilichangamka, tukajua kabisa hata akienda kule kwao lazima Fred pamoja na Kamaladi Luis Menino ataenda ataanzisha, lakini hakufanya vile. Tumerudi mechi yetu na Mashujaa, akaweka tena wale wale hawa madogo kina Chesambi, alikuwa yeye hana habari nao. Hiyo ndio ilikuwa ugomvi wangu mimi na yeye. Kwa hiyo Benchikha kama Benchikha, pamoja kwamba alikuwa ni kocha mzuri, lakini alikuwa ananikosea mimi hapa sana sana, mzee wa mipasi milioni.
Kwa mlikuwa mnataka kuona kina Karabaka.
Ndio maana yake hata ile mipasi ni kwa hesabu ile kisasa. Lakini Guardiola mnene Juma Mgunda amerudisha ile mipasi ile inavyotakiwa. Sasa hivi kwa yale aliyofanyia Benchikha kwa kunikosea, kwa wachezaji alikuwa ameletewa wachezaji wenye quality hali ya juu, wana uwezo wa hali ya juu, alikuwa wengi, alikuwa hata habari nao hana. Vipaji vyao alikuwa kama vile kama alikuwa anataka avipoteze. Mimi kama mzee wa mpasi milioni, kwa hasira nilokuwa naye na Benchikha nataka nimpeleke mahakamani, alikuwa nitendee haki.
Benchikha huyo mlikuwa mnamwagia maua yake.
Ni kocha mzuri wa viwango vya hali ya juu, lakini asilimia kubwa sana alikuwa haamini vijana. Ana uwezo wa juu, lakini yeye alikuwa ana siri ya uoga. Mpira unachezwa na damu changa. Watu wa Simba leo wote tumeburudika, tumefurahi. Pia limepigwa kubwa mno. Na hii ndio Simba Sports ambayo sisi tunaijua. Wana Simba leo tumeenjoy, tumefurahi. Mpira umepigwa mkubwa mno mpaka umefanya kumwagika. Kwa nini nasema Benchikha alikuwa anatukosea? Alikuwa kama Fred alikuwa mtendei yake. Pamoja kwamba alikuwa akimuingiza sabu dakika za mwishoni na anampa matokeo. Fred leo wana Simba wote tumeona hata ile jina lililompa mimi B52 sio kwamba nilimpa kimasela masiala. Leo wana Simba wote tumeona umuhimu wa B52, kazi alikuwa anaifanya. Kwa hiyo ndio hicho tulichokuwa nakiongea mimi kwa leo. Nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi sana sana sana.
Pasi milioni ni mchezo wa pili hii leo dhidi ya Pep Guardiola, Juma Ramadhani Mgunda. Mechi ya kwanza sare ya 2-2, hii leo tunashuhudia tena akiondoka na ushindi wa mabao mawili. Pengine labda mnaliona lile boli linatembea kwa Juma Mgunda.
Na ndio maana anaitwa Guardiola mnene. Majina ya Guardiola hajawahi kufeli. Kwa nini tumuite Guardiola? Guardiola watu hamna sojua pila la Guardiola. Wote tunalijua na wote tunalifahamu, na ndio maana tukampa Guardiola mnene. Juma Mgunda kama Juma Mgunda tulichelewa padogo tu, lakini kama tungewahi mapema, naona kabisa hata finali tungecheza mataifa Afrika pasi na shaka na yote kakangu.
Matarajio ya ubingwa vipi?
Matarajio bingwa hapa kidogo tumechelewa, lakini hatujachelewa sana. Juma Mgunda mwenyewe anajua Guardiola mnene aende kwa staili gani. Kurupu kurupu mara, lakini ndio wenzetu kama bahati bado anayo. Mara kadi nyekundu imetoka kule imekwenda kule, goli limeingia, mara kadi mara imefutwa, lakini mradi wamepata alama tatu. Makosa tena kibinadamu bado yanaendelea. Kwa hiyo yeye kama yeye Guardiola mnene, na imani kabisa mwakani tutacheza mashindano ya kimataifa pasi na shaka yote kwa kupitia Juma Mgunda Guardiola mnene kaka.
Kwa maana hiyo nafasi ya pili mnaishika.
Pasi ngapi?
Ndio maana yake, bado kuopo, bado hatuna wasiwasi. Tutajipanga na kama unavyotuona ilipo Simba yetu tupo. Juzi tulikuwa Ruangwa, leo tuko Chamazi, tunakokwenda tunamalizia hapa Dar es Salaam, tunakwenda tena Kaitaba, tunarudi tena Dodoma, tunaendelea ilipo Simba tupo pasi na shaka na yote kakaangu.
Kwa hivyo leo zimepigwa pasi milioni ngapi?
Leo pasi ilikuwa milioni 350.
Milioni?
Pasi milioni 350.
Hatari hiyo.
Hatari hiyo ndio Simba Sports.
Karabaka za kwake ngapi?
Karabaka kupiga pasi nyingi, alipiga pasi kama milioni 15 tu.
Kwa kwenye upande wa beki sasa tuambie.
Umeona beki leo hamna aliyoruhusu leo. Beki zimechangamka kama zimetiwa ndimu ya kuku makange. Wana Simba tumeenjoy, tumefurahi. Simba ndio hivyo, sio kila mechi uruhusu magoli kaka dada yangu. Hii ndio Simba Sports tunaitaka sisi.
Pasi milioni, kuna zile taarifa zinapenye kushoto na kulia kuhusiana na Kibu Dennis kuenda kwa upande wa pili. Vipi kwa upande kama mashabiki wa Yanga Afrika? Mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Aya, Kibu Denis si ndo alikuwa anasema Kibu Denis hamna kitu, au sio wao? Leo hii tena kawa mtamu. Hiyo ndio Simba Sports kakaangu. Haya, na madogo waliopiga mpira leo si ndio kila mtu atakuwa anamtaka. Sisi Simba Sports tutaangalia kama Kibu Denis atataka kwenda, sawa. Simba hatung'ang'anii mchezaji.
Kama akitaka kubaki Simba atabaki Simba Sports. Hivyo kwa madogo waliopiga leo mpira kaka yangu, si ndio watapata kizunguzungu wale? Kwa wachezaji. Maana leo ukiangalia kila mchezaji leo kapiga mpira wa hali ya juu, mpira mkubwa. Yaani hawa tulikuwa tunawapoteza hawa, tulikuwa tunawapoteza madogo janja hawa. Lakini leo kila mtu kaona Simba mtoto, Simba mkubwa, huyo ni Simba tu.
Unawaambia nini wana Simba ambao wamekata tamaa na Simba yao?
Simba hawezi kukata tamaa. Mbona Simba utakataje tamaa? Huyo sio Simba. Simba wenyewe, Simba unakataje tamaa? Ndio maana wewe umekuwa Simba. Mnyama Simba katika asilimia 100, 75 wana struggle. 25 ndio wana win. Hiyo ndio asili ya Simba Sports. Hakuna Simba atakayekata tamaa. Simba yoyote lazima achangamke. Wasikubali kulishwa maneno ya ajabu ajabu. Wao hatujafanya usajili, hatuna wachezaji. Hawa watu gani waliopiga ball ndani? Hawa mimi nakwambia hapa. Hawa kupitia kocha wetu Guardiola mnene hawa watafanya maajabu. Na katika national team wa Taifa Stars kuelekea katika mataifa ya Afrika, asilimia kubwa itatoka katika wachezaji hawa wa Simba Sports. Walai wa bilai, mimi nakwambia ndugu yangu.
Wachezaji hawa
Hawa wanakuambia madogo janja hapa, wakina Karabaka, wakina Chesambia.
watoto wa Mgunda,
Unaona kabisa Chesambi mpaka mimi mwenyewe leo nimeamua kumpa jina la Propela Machine. Hatari kakangu, hatari. Propela Machine Chesambi huyo. Anatema mate kulia, anafikia kushoto.
wacha.
Hatari, tumepata watu wa maana. Yule tu mtu wa prison ya barua nani anaitwa yule? Mama yule ndo hatari sasa pale dimba la kati. Yule nimemkumbuka na mchezaji wetu mmoja ambaye sasa hivi hayupo duniani, Mafisango. Piga follow tushapata kakangu. Piga follow tushapata Simba Sports.
Kwa hiyo mnawaambia tu hata kama kesho mkikutana nao safi, mpiga faulo yupo.
Tuna Juma Mgunda Guardiola mnene. Unataka nini kakangu? Ye mkono wa kushoto kwanza anatia hapa afu swala tano. Juma Mgunda Guardiola mnene. Simba kweli kweli, sio Simba kwamba kachovee kwa yule Simba kweli kweli. Tunajiamini wana Simba pasi na shaka ya aina yoyote. Leo nakwenda kulala Ikulu kwa furaha. Nakwenda kulala Ikulu kwa furaha.
Mashabiki wengi wa Simba huwa mnalala.